Karibu sana. Sisi kawaida yetu kila siku ifikapo usiku tunakuletea zile habari zote za kimichezo, updates mbalimbali katika upande mzima wa kimichezo pamoja na burudani. Tunafahamu kwamba sajili ndizo habari zinazoendelea hivi sasa, sio tetesi tu, bali ni ukamilisho kwa zile sajili zote ambazo zimetamatika leo mapema kabisa. Simba Sports Club wameweza kutambulisha mchezaji, lakini pia bila kusahau Dar es Salaam Young Africa walikuwa na mkutano pale makao makuu yao Jangwani, wakaeleza jinsi gani Chama alivyoweza kutambulishwa. Lakini huku na huku pia jana tukamzungumzia Mutale. Je, pengine tutafahamu pia David Pascal Friji Bovu ana yapi mengi ya kuweza kuzungumza nazo usiku wa leo. Kubwa tu usisahau kusubscribe kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu za michezo pamoja na burudani. Ndugu yangu vipi?
Bana, safi, uko poa?
Kama kawa.
Safi kabisa.
Mzuka kabisa.
Mzuka ni mwingi.
Mambo anasemaje?
Mambo anaenda.
Bwana huku na huku bwana, jana tumeweza kuona kwamba sajili jana kulikuwa na anga la michezo lilikuwa liko very very busy kabisa. Chama mara huku Mutale, lakini leo Simba wametambulisha pia kifaa kingine. Hiki kifaa pengine kwa wewe ambao umejaribu kuweza kukiangalia, kukifuatilia, pengine Simba wamelamba joka au wameula?
Simba amelamba dume. Unaweza ukasema Simba amelamba dume kwa sababu ni mchezaji ambaye tulikuwa tunamripoti hapa kupitia interview zetu. Joshua Mutale jana tumemsema, leo wamemtambulisha yule yule ambaye tulikuwa tunamsema, Steven Desse Mukwala. Steven Desse Mukwala ilipofika robo saa 7 Simba wakamshusha wakamtambulisha miongoni mwa wachezaji hatari sana katika eneo la ushambuliaji. Na kwangu mimi naweza kusema Simba amelamba dume kwa sababu gani? Ni mchezaji ambaye karia yake ya soka ameanzia kwenye academy. Kwa maana kwamba ile misingi yote ya mpira Steven Desse Mukwala ile misingi yote anayo. Na ni kwa sababu amepita grassroots, ina maana mifumo, namna ambavyo timu zinacheza kuanzia chini kabisa pale pale Uganda. Na unafahamu soka la Uganda liko vizuri sana, hasa pia kuzalisha wachezaji ambao wanafanya vizuri katika timu yao ya taifa ambao ni Uganda. Uganda vijana chini ya umri wa miaka 17, chini ya umri wa miaka 23 wanafanya vizuri sana. Lakini pia hata mataifa mengi yananufaika na wachezaji wengi kutokea taifa la Uganda kama kina Farouk Miya na wengine kibao. Sasa unapomzungumzia Steven Desse Mukwala, unamzungumzia top striker wa timu ya taifa ya Uganda Cranes. Ni mchezaji ambaye alipita kwenye misingi kama nilivyokujuza, kina Emmanuel Okwi wamemwachia mikoba sasa hivi, kina Farouk Miya, kina Ochaya wote wamemwachia mikoba Steven Desse Mukwala. Unaachiwa mikoba ya kuwa leading striker, yani wewe ndio kiongozi kinara katika eneo la ushambuliaji kwenye timu ya taifa. Tena sio timu ya taifa, timu ya taifa ya Uganda. Ina maana ni mchezaji mkubwa sana ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufumania nyavu. Na Simba walianza kumtazama kuanzia kipindi ambapo nakumbuka akifanya vizuri timu ya taifa ya Uganda chini ya umri wa miaka 23. Tulicheza na Uganda ile ya vijana pamoja na timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo ilikuwa inaitwa Kilimanjaro Stars, walitufunga hawa jamaa, walitufunga. Tena aliyotufunga goli ni yeye mwenyewe Steven Desse Mukwala. Lakini good news ni kwamba huyu ni mchezaji ambaye alienda kucheza Ghana pale kwenye ligi ya Ghana na akicheza katika kikosi cha timu ya Asante Kotoko. Pale Asante Kotoko amepiga goli 14 msimu uliomalizika, kwa maana kwamba Mwamba amefanikiwa katika mechi alizocheza mechi 28 amefunga goli 14 na akiwa amefanya mambo makubwa sana pale Asante Kotoko.
Ni mshambuliaji.
Yeye ni top striker, ni mshambuliaji. Na kwenye timu ya taifa Uganda wakiwa wanacheza sasa hivi, jina lake Steven Mukwala liko pale. Sio anaanzia sabu, liko pale Steven Desse Mukwala. Na huko Asante Kotoko aliwasumbua sana watu. Vilabu vya pale Ghana vinajua, vina habari yake, ni mchezaji wa namna gani. Huyu ni mshambuliaji ambaye umri wake ni miaka 24, chini ya umri wa miaka 25. Age yake inambeba, height yake inambeba. Jamaa limeenda hewani, alafu ni energetic, kwa maana kwamba ana energy ya kutosha. Ukiangalia power shoot yake sio mchezo, nje ya 18, na maana anapopata pasi zile katika eneo la mwisho, kwa maana nje kidogo ya 18, yule mwamba anapiga mashuti na mara nyingi zinakuwa na accuracy, kwa maana kwamba mashuti yake yanakuwa na usahihi sana. Ameshawaadhibu makipa wengi sana. Mimi nilikuwa namfananisha na washambuliaji wale wa zamani kina Ronaldo de Lima, Brazil. Yule Ronaldo de Lima na tabia moja, anaweza akapiga vyenga mabeki wote, akampiga chenga na kipa alafu akafunga. Jaribu kuangalia video nyingi sana za Steven Desse Mukwala, lakini pia jaribu kuangalia hata mechi ambazo amecheza na timu yake ya taifa.
Jamaa ana tabia moja, anakutamanisha uje mkabe. Silaha yake kubwa ni kasi, lakini pia ana skills, dribbling zake ni za hatari. Anakutamanisha uje. Unapokuwa unamfuata yeye ndo anatamani, kwa sababu ana uwezo wa kupunguza wa kwanza, wa pili, wa tatu, na mwisho wa siku akaenda kumpunguza na kipa na akafunga. Nimeangalia namna ambavyo mwamba ana skills kwa upande wa dribbling. Sio wale ambao wanapiga dribbling kwa maana hatua kwa hatua, eti pap anazidisha afu anaufuata mpira. Yeye anakupigia nganga, yani kwa kasi kweli kweli. Mguu wake wa kulia una nguvu sana. Na kingine kizuri kwake ni kwamba ana uwezo wa kupiga free kick na akafunga. Unajua ma playmaker namba 10, namba 7, namba 11 ndio huwa wanategemewa sana mpira wa kisasa. Wao ndio wanapiga mipira iliyokufa kwa maana ya free kick nje ya 18, mita 20, mita 18, mita 24, mita 30. Huyu Steven Desse Mukwala unaweza ndio ukamwachia apige kwa sababu ana usahihi wa kupiga. Upigaji wake analenga huku, mtamba wa panya huku unaitwa huku. Sio, unaelewa vizuri, huku ambako wanatagia njiwa au ndege, si ndio? Far post kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi one of the best signing kwa Simba, kwa sababu walikuwa na shida katika eneo hilo la ushambuliaji.
Kwala. Kwa hiyo
Na kingine kizuri, maeneo ambayo anaweza akatamba, maeneo ya kona, mpira wa kona, Steven Desse Mukwala ni mzuri sana kufunga kwa kichwa. Anatumia miguu yote kwa ufasaha mkubwa. Lakini pia kwa nini anaitwa Mukwala? Unajua maana ya mkwara?
Kwala sio mkwara.
Mkwara, mtu anayekuchimba mkwara.
Sio mkwara huu sasa tunaofahamu sisi Waswahili.
Yani ni yeye mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kuchimba mkwara, akuchimba biti, akakupunguza wewe beki wa kwanza, wa pili, wa tatu, akamchimba mkwara hata golikipa. So to me ni usajili bora. Simba wali struggle katika eneo la ushambuliaji kwa miaka mingi tangu aondoke Emmanuel Okwi, aliondoka pia Meddie Kagere, akaondoka Chris Kopa Mutshimba Mugalu. Tangu aondoke hao mabwana, Simba walibakiwa na John Bocco ambaye Bocco pia age yake ikamkataa na Simba amempa thank you kama unafahamu. Wakaja wakampata Jean Othos Baleke, wameenda naye wakashindwana. Moses Phiri amekuja kuja wakaenda wakashindwana, lakini sasa wamepata chuma cha kavu. Hii ni chuma cha pua au chuma cha Mjerumani, kwa sababu kufunga kwake ni kama vile tu anafanya mahaba mahaba mazito.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Jobe na Fredi safari hao ni kwa heri.
Sio kwa maana. Jobe of course ni ana mkataba na Simba. Simba wanaogopa kuvunja naye mkataba, hela yao ni nyingi.
Makungu alithibitisha kwamba ni
Mangungu alisema Jobe ni mchezaji mzuri, ni swala tu la upepo, upepo wake ukikaa vizuri kwa siku Jobe atafanya vizuri kwenye timu yake, lakini hawezi kuachana na Jobe kwa sababu Jobe ana mkataba na Simba. Na inawezekana Jobe aliingia mkataba na Mangungu, kwa maana Mangungu anampigia sana debe Jobe. Yaani ukiangalia Jobe sio mchezaji ambaye anatisha. Ana occupy space pale Simba.
anamwaminia kweli Jobe.
Ya sana. Yaani
Sema huenda akawa ni mtu Jobe.
hapana, bana mshambuliaji bana, mshambuliaji unamjua tu hata mitembeo yake.
Tupe muda.
Unajua ukishakuwa mshambuliaji hata tembea yako. Sio legelege ujue mshambuliaji mdogo wangu.
Ana mikimbio mizuri.
Yaani mikimbio yake ule, mikimbio yake ule sio mizuri.
Mbona kama ana force mikimbio fulani.
Anaingia sawa, unakuwa na mikimbio then wote unakimbia ili uende wapi?
Si mikimbio hapo.
Huwezi kukimbia alafu ujue unakokimbia. Yaani unakimbia alafu ujue unakokimbia.
Kwa hiyo Mangungu
Mshambuliaji mzuri ni yule ambaye anajua kujiposition. Positioning, yani kwa maana kwamba anajua kujiposition, ajiweke wapi, muda gani mpira mimi utanifikia. Kama mpira haufiki, anawezaje kushuka chini kwenda kuchukua mipira na kuanzisha mashambulizi? Huyo ndo mshambuliaji mwenye akili, mshambuliaji ambaye ana understanding ya football. Lakini mshambuliaji ambaye anakuwa anakimbia tu, mara ameenda huku, mara ameenda huku, anafika watu wamefunga.
kwa hiyo
Jobe alikuwa na uwezo wa kukimbia uwanja mzima. Anafika golini, amewekewa mtu mwingine amefunga. Mara amefunga Babacar Sarr, yeye hajafunga. Sasa Jobe amefunga, of course amefunga kwenye ligi, sio kwamba ni hajafunga, akafunga. Lakini sio consistency ya mastrika wanavyotakiwa kuwa. So to me, huyu Steven Desse Mukwala, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kumkataa. Hata mazingira, useme labda mazingira amemkataa, sijui pressure mashabiki na nini na nini, lakini kwangu mimi kwa kitu ambacho amekiprove kwenye timu yao ya taifa ya Uganda Cranes pamoja na Asante Kotoko, to me one of the best signing.
kwa sajili hizi Simba ambazo wanazofanya wamelenga kwa ajili ya kuweza kuboresha kikosi chao. Ndio maana hata ukiangalia wanaondoa wale wachezaji kidogo ambao age go na wanasajili wale wachezaji kidogo ambao age zao zi average. Nataka nikuulize hili swali. Kipindi ambacho Simba Anapata raha ndani ya miaka 4, Yanga walikuwa ni kama wanajijenga taratibu taratibu, lakini kwa hivi karibuni miaka 3 ambayo Yanga wanapata raha, Simba inaonekana kama walikuwa wanatumia ukubwa wao, ila ndani walikuwa ni wabovu. Kipindi ambacho Simba walikuwa ni wazuri, Yanga wabovu, walikuwa wanajijenga. Leo hii tunaiona Yanga ambayo imechukua mfululizo na itaendelea kutesa kama ambavyo nakukumbusha vizuri interview zako nyuma ambazo umezifanya kwamba kwa hiki ambacho anachokifanya Yanga kuboresha sajili, anaboresha.
Kushuka ni ngumu sana.
Simba alikuwa ni kama anajiona giant, ukiangalia zile lenki za kafu ehe.
Alikuwa anafanya zamani na yeye kuboresha. Sasa hivi amebomoa.
Sasa hivi anabomoa kwa hizi sajili ambazo anazifanya, tunaweza kuona Yanga anazidi kuweza kumtesa Simba.
Anajenga sasa. Dominance. Unajua kuna yes na no katika hicho ambacho umeniuliza, kwa sababu mpira bana unazunguka.
Na uongopi kwa sasa hivi, lakini sio zamani.
Ya mpira uongopi hata kidogo. Ya mpira uongopi kwa sababu kipindi ambapo Yanga alikuwa na struggle anasotea gomba, Yanga wanachangishana mabakuli, mnyama alikuwa anafaa vizuri kwa sababu alikuwa na uwezo wa kusajili.
Una hamu shauri yako. Mimi Simba shajitoa sasa hivi.
Wakati mnyama anapambana na uwezo wa kuwa na Miquissone, uwezo wa kuwa na Chama, uwezo wa kuwa na Kagere, uwezo wa kuwa na Bwalya, uwezo wa kuwa na Mugalu, uwezo sijui wa kuwa na nani. Yanga walikuwa wanasotea gomba kipindi hicho, kwa maana kwamba walikuwa wanachangishana kina Yikpe, kina Sapong, kina Sibomana, kina nani, kina Carlinhos, Mvalala mvururu kibao, si ndio?
Mara mbururu.
Sasa Yanga amekuja na mawe, wametia mawe. Yanga wametia mawe, Yanga wana mawe, Simba wana mawe. Lakini Yanga wamefanikiwa katika eneo la usajili. Leta chuma, ingiza chuma. Anatoka chuma anaingia chuma. Wanaleta makocha ambao pia wako vizuri, wameshaelewa mifumo na kila kitu. Fitna zote Yanga wana. Yaani Yanga sasa hivi wanachowazidi sasa hivi Simba ni fitna pia. Yanga wana fitna sana. Nataka kujua, waangalia mechi za Yanga, engineer hajawahi kukosekana hata mechi moja. Yaani watu wakishamuona tu engineer pale juu ujue ehe, leo mtu anapigwa anakufa muda sio mrefu.
Sasa hizo zinahusianaje?
Sasa si kiongozi.
Sasa
Kiongozi anapokuwa juu. Sasa hivi ukitaka kuniuliza kwamba Simba vipi, hicho anachokifanya Simba wanapatia au Simba wanakosea, naweza nikaongea kwa energy ya kutosha kwa msisitizo kwamba Simba wamepatia. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kusema Simba wapunguze watu ambao umri umeenda. Nilikuwa wa kwanza mimi, watu wakawa wanielewe. Mimi nilisema Saido sasa hivi kwa muda wake wa kucheza Simba umetosha. Simba sasa hivi sio timu ya kulea wazee baba. Nilikuwa naongea maneno hayo kwamba Simba ilipofikia sio ya kuanza kulea watu kwa ajili ya mtu eti top top top, eti ana CV kubwa, sio amepita wapi. Then what? Kama una CV kubwa na usaidii timu ya ambayo ilishafanya vizuri kimataifa, timu ambayo ilishachukua mataji mara kibao, then unakuwa na msaada gani? Nikasema Simba akifanikiwa kuwatoa magodfather watafanikiwa sana. Ukishawatoa mapapa wale utafanikiwa. Wamefanikiwa Simba. 100% Simba wamefanikiwa brother. Kwa sababu wamemtoa Saido Ntibazonkiza. Wakamtoa Luis Miquissone, kipenzi cha wana Simba. Miquissone, si ndio? Wakamtoa John Bocco. Sasa kipenzi cha wana Simba, top scorer huyo wa muda wote wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Wakamtoa Mwamba wa Lusaka Chama Clatous, wakaacha kumuongezea mkataba. Kuwatoa hao watu, mfano Saido na Chama na Bocco, Simba ni winning, kwao ni ushindi tosha, sababu Chama alikuwa ni good father. Chama ambiliki brother. Chama leo anaweza akakupa A list game, kesho akakudorotesha. Leo akakupandisha, kesho akashukusha. Yaani ni yeye tu atakapoamua. Leo amekerwa vipi na mke wake, kaingia uwanjani anaweza akakufanya kitu mbaya uwanjani, asikufurahishe. Leo ana furaha zake, anakuja na kufurahisha. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye anaweza kaongea kuhusu Chama. Chama yuko pale, ametengeneza jina lake muda mrefu sana. Chama alikuwa mtamu miaka mitatu minne nyuma. Saido Ntibazonkiza ashapata mafanikio bwana, ameshacheza Ulaya huko, ameshacheza kwa kiwango kikubwa sana. Ni Godfather Bujumbura, unajua yule jamaa anamiliki manini kule, tajiri lile, bilionea lile.
sana.
Anacheza for fun. Sasa for fun, Simba inahitaji wachezaji wa kucheza for fun. Simba inahitaji wachezaji wa kurelax. Yaani wachezaji tu wa kucheza mpira like wanacheza bao. Simba inahitaji wachezaji wenye high determination, wachezaji wenye uwezo, wachezaji wenye jihad. Una Bocco, Bocco tayari ashamaliza mpira brother. Age yake miaka 34. Unaangalia umri wake, Chama na miaka 32. Muda wake wa kucheza umeisha, sasa hivi anajilinda asije akapata majeraha pia. Unajua ukishakuwa na umri wa miaka 32, 33, 34 unacheza kwa tahadhari sana kwamba nikijitonesha tu sina maisha. Yaani nikitonesha nyonga au nikitonesha mgoti au nikitonesha nini enka, sina tena maisha.
Lakini kwa hizi sajili mbili ambazo umezifanya hapo hapa naongezea, utamalizia pia kwa sababu upo
Naongea vitu bado sijamaliza. Mwisho wa siku unatoa utoe mada. Unasemaje?
katika hizi sajili ambazo unazifanya inasemekana kwamba ni moja ya wachezaji ambao hawa wachezaji ambao waliosajili Simba, sawa, Mutale pamoja na
Na Mkwala.
Mkwara, Yanga wapate nafasi moja kwa moja.
Unaumwa wewe. Aliyokuambia huyo alikuwa anakuambia maneno kwanza mpira hajui.
Narudia tena.
Ana hajui mpira, amewaona wapi?
Narudia tena. Mutale sawa na Mukwala kwenye kikosi cha Yanga.
Na kwa nini issue yani wachezaji wa Simba ambao bado hawajacheza, hawajavaa hata jezi, uanze kuwatofautisha eti kuwaingiza kwenye first 11 ya Yanga. Hiyo tu kwanza ni naweza kusema ni uchambuzi mandazi.
Kwa hiyo
Na ni maswali mandazi vile vile unaoniuliza, kwa sababu wewe umeokota okota vitu vyako mtaani unakuja kuniuliza.
hapana.
Yaani umeokota okoteza huko unakuja kuniuliza hapa mimi.
Mimi natokea mtaani nawakilisha watu.
Wewe unajua energy ninayotumia?
Nawakilisha watu.
Sawa, wewe unajua energy ninayotumia hapa kuchambua.
Na energy ya watu ambao wanatuangalia pia.
Yaani siku nyingine ukija kuniuliza maswali ya mtaani, ya vijiweni, kwenye kahawa au kwenye daladala za watu waokota unaletea, mimi nitakuwa sijibu maswali.
Ndio yule mara anataka kufafanua. Hebu fafanulie sasa, waelekeze.
Brother, mimi ninachotaka kusema, msimamo wangu wa friji bovu ni kwamba wachezaji walioingia Simba bado hawajavaa hata jezi.
Waelekeze.
Kwanza hujui kama wengine wako hapa mjini, unaanza kusema eti Yanga waingii. Inaleta mantiki gani?
Kwa hiyo unavyoona.
Wewe unafikiria mimi naweza nikalielezea hilo? Kwa sababu wachezaji hawa wamefanya vizuri kwa nafasi zao kwenye vilabu walivyotoka. Mfano huyu Mutale ametoka pale Power Dynamo ya pale Zambia. Power Dynamo huyu ni mchezaji ambaye ndo alikuwa anawasumbua Simba msimu uliopita ligi ya mabingwa na amefanya vizuri sana. Nilikwambia Shomari Kapombe na Zimbo walilala na viatu kupitia kwa Mutale. Wametoka Zambia, watu wakajua labda Mutale ni kwa sababu kule ni kwao Levy Mwanawasa, wameenda Chamazi, amewavuruga vile vile. Wakapata goli, Simba akasawazisha kimazabe mazabe. Huyo Mutale ana faida nyingi uwanjani. Mutale anakuofa nafasi karibia 4 hadi 5. Nitajie Yanga nani anaofa nafasi hizo? Haya, Mutale anaweza akacheza namba 7 vizuri kabisa. Vizuri sana tena akakupeleka hivi, winga teleza. Winga kama mshale, akakupeleka za kushoto.
Max anaweza.
Haya nitakwambia okay. Nitakwambia ni Max haya. Kushoto, winga teleza anapanda na kushuka, ana balaa kweli kweli huko. Alafu ana determination ya hali ya juu. Piga pasi za maana. Ukimchukua kutoka hizo nafasi mawinga kushoto na kulia, ukamtia namba 8. Oya, anakukusanya vizuri kabisa Joshua Mutale. Ana energy ya kutosha, umri wake unamruhusu. Miaka 22, bwana mdogo kabisa. Tia namba 10, oya, utatafutana kwa sababu namba 10 ndo anaweza akawatawanya mabeki wote na akapiga mashuti ya maana. Sio kwamba naongea tena namsifia, mimi sio Ahmed Ally brother, mimi siwezi kusifia. Mimi naongea uhalisia, mchezaji nimemuona, uzuri nimemfuatilia huyu namjua.
Uhalisia wenyewe.
Haya. Kwa pale Yanga ndo huyo umemtaja Max Nzengeli. Nzengeli to me nimeshasema mara nyingi. Kwangu mimi kama ni MVP, kama ingekuwa kuna haja ya MVP kumpa mchezaji aliyo cover distance kubwa uwanjani, ningempa Max Nzengeli kwa sababu Max unamtia 11, unamtia 7, anakupa the same.
Anastahili. Na magoli anakupa.
Haya, unamtia namba 8 anaumiza vibaya, muda anaweza akasotia gomba. Unamtia namba 10 anaenda kumtoa hata Ziki yule.
Hiyo neno la goma umesahau hilo.
Haya, anaenda namba fullback namba 2 na anakiwasha vile vile. Max anacheza namba 5 hadi nafasi 5 uwanjani. Sasa ndo compare Max Nzengeli na Joshua Mutale. Twende kwa kina Aziki. Aziki ni mtamu na yeye akikaa pale juu kama namba 10.
Timu ikiwa na mpira.
Timu ikiwa na mpira utampenda. Mpira tu kwa Aziki utamchoka. Mfano mdogo. Rejea mechi yao Azam na Young Africans. Namna ambavyo Aziki alikuwa anasota, sio? Hata mechi iliyopita pale Mapinduzi. Walipocheza pale nani pale wapi? Unguja, si ndio? Angalia Aziki alikuwa anatafuta mpira kwa tochi. Haya. Mechi ya Simba na Young Africans ya 5-1. Dakika 15 za kwanza. Mimi nikawa najiuliza Aziki yuko wapi? Kwa nini timu ikiwa haina mpira Aziki mgumu sana kupata hiyo mipira, si ndio? Sasa Joshua Mutale ni mbweha. Yaani yeye na Maxi wanashabihiana kwa namna yao uchezaji. Tenki limejaa mafuta, anaweza kaenda kuokota mpira akajiwekea kwenye njia akaondoka. Yaani kwamba yeye anaweza akajianzishia chakula, akaondoka nao akaenda kufanya balaa. So ni mchezaji mkubwa sana. Na ndio maana nimesema Simba wamefanikiwa kwa sababu gani? Kuwaondoa wale jamaa wenye age ambayo imeondoka alafu wamesharidhika. Elewa neno ridhika. Kwamba wale wameshafikia the point of no return. Wameshafikia level ya climax, kwa maana sasa mimi tayari nimeshafikia mafanikio. Chama ameshafikia mafanikio yake, amewapa Simba mataji, ameenda robo finali nyingi, ametoka Simba akaenda RS Berkane, ameshakamuliwa sana maziwa ya kutosha.
Amekamuliwa vya kutosha.
Kama ni jipu, Chama amekamuliwa jipu sana hadaiwi pale.
Adaiwi.
Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua hana jipya, na ndio maana nikasema Chama akiendelea kubaki Simba atamalizia mpira wake Simba, hataweza tena kwenda Yanga Afrika.
Hatoheshimiwa, ulilisema hilo.
Nilisema, si ndio?
Na hatoheshimiwa kama vile ambavyo angetoka Yanga ya.
Hataheshimiwa. Yes, kwa sababu utakuwa tayari ameshamaliza muda wake, lakini huu ndo muda wake kwenda Yanga, kwa sababu Yanga bado ana hamu naye, na Yanga wanafurahi kwa sababu wamempata tu Chama jina, lakini Chama wangempata Chama 2018 19 20 hadi 21, oya, watu wasingekunywa maji hapa mjini. Kama leo Chama maji ya jioni, miaka yake 32. Ukiangalia background yake kwenye mechi zake zilizopita hapo za Simba, mpaka anaipeleka Simba nafasi ya tatu ligi ya kandanda Tanzania bara. Simba inashika shirikisho, Chama alikuwepo. Simba inatolewa na Mashujaa pale Kigoma, Chama alikuwepo. Wanapigwa na Mashujaa, tena Mashujaa wakiwa 9 uwanjani. Mchezaji wao Said Juma Makapu alitolewa kwa kadi nyekundu nakumbuka, lakini still huyo huyo Chama akashindwa kuibeba Simba mabegani. Kwa maana kwamba Yanga wamemchukua mchezaji ambaye ni jina la kwake amelitengeneza.
Tunza kauli yako.
Sawa, ni jina ambalo Chama amelitengeneza, lakini Chama yule wa miaka iliyopita 2018 hadi 21 hadi anakuwa MVP, yule ndo alikuwa Chama. Na Yanga wangempata kule baba, kuna watu pale wangetembea bila nguo, nakwambia.
Sasa huko anaenda sio tegemezi.
Nakwambiaje? Kuna watu wangetembea bila nguo. Kama leo Chama huyu ambao Simba wao wamegoma kumwongezea mkataba.
Wamemtumia sana.
Simba wameona kabisa kwamba huyu sasa ametosha, Yanga wamemchukua kiurahisi kabisa na wala hata mashabiki wa Simba hawajaumia. Ingekuwa ndo Chama yule ingekuwaje? Kwa mimi ninachoweza kusema Simba wamefanikiwa kuwatoa mapapa, kuwaleta vijana. Na hicho ndicho ambacho wamefanikiwa, kwa sababu unamtoa Saido, unamtoa Chama. Sawa, umemtoa Boko, umemtoa Luis Jose Miquissone. Sasa Simba inaenda kujengwa kwa sababu ukiangalia sasa hivi Simba mchezaji ambaye amebaki mzawa, ambaye ndo anaweza kawa anaongoza wenzake, ambaye ndo unaweza kusema kwamba ndo mkongwe ni Mohamed Hussein Tshabalala. Tshabalala, kuna Mzamiru ambaye amecheza kidogo muda mrefu, kuna Shomari Kapombe. Wengine wote wameondoka, wale wa kimataifa ambao wao walikuwa wanajiona magodfather. Sasa wamefanikiwa sababu una Joshua Mutale miaka 22. Una huyu mwamba huyu Mukwala Steven Desse miaka 24. Bado anatajwa mtu hapo. Nitakwambia hapo baadaye kuna mwamba anatajwa tokea nani Ivory Coast pale Stella Abidjan. Unataka kumfahamu naye ukiangalia umri wake ni miaka 22. Kwa hiyo wanaangalia sasa hivi range ya umri 22, 23, 24, 25, 26, 27. Wakipata 30 wanaokota kama wawili au watatu. So to me wamefanikiwa kwa sababu kwanza hakutakuwa na mchezaji ambaye ni star zaidi ya mwenzake. Kila mmoja anataka ajenge ufalme wake ndani ya Simba. Kila mmoja anataka kufulfill matarajio yake na malengo yake ndani ya timu ya kwake binafsi, career yake, lakini pia kuisaidia Simba kuweza kufika mbali. So wamefanikiwa. Tena sio timu ya taifa, timu ya taifa ya Uganda. Ina maana ni mchezaji mkubwa sana ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufumania nyavu. Na Simba walianza kumtazama kuanzia kipindi ambapo nakumbuka akifanya vizuri timu ya taifa ya Uganda chini ya umri wa miaka 23. Tulicheza na Uganda ile ya vijana pamoja na timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo ilikuwa inaitwa Kilimanjaro Stars, walitufunga hawa jamaa, walitufunga tena. Aliyotufunga goli ni yeye mwenyewe Steven Desse Mukwala. Lakini good news ni kwamba huyu ni mchezaji ambaye alienda kucheza Ghana pale kwenye ligi ya Ghana na akicheza katika kikosi cha timu ya Asante Kotoko. Pale Asante Kotoko amepiga goli 14 msimu uliomalizika, kwa maana kwamba Mwamba amefanikiwa katika mechi alizocheza mechi 28 amefunga goli 14 na akiwa amefanya mambo makubwa sana pale Asante Kotoko.
Ni mshambuliaji.
Yeye ni top striker, ni mshambuliaji. Na kwenye timu ya taifa Uganda wakiwa wanacheza sasa hivi, jina lake Steven Mukwala liko pale. Sio anaanzia sabu, liko pale Steven Desse Mukwala. Na huko Asante Kotoko aliwasumbua sana watu. Vilabu vya pale Ghana vinajua, vina habari yake, ni mchezaji wa namna gani. Huyu ni mshambuliaji ambaye umri wake ni miaka 24, chini ya umri wa miaka 25. Age yake inambeba, height yake inambeba. Jamaa limeenda hewani, alafu ni energetic kwa maana kwamba ana energy ya kutosha. Ukiangalia power shoot yake sio mchezo, nje ya 18, na maana anapopata pasi zile katika eneo la mwisho, kwa maana nje kidogo ya 18, yule mwamba anapiga mashuti na mara nyingi zinakuwa na accuracy, kwa maana kwamba mashuti yake yanakuwa na usahihi sana. Ameshawaadhibu makipa wengi sana. Mimi nilikuwa namfananisha na washambuliaji wale wa zamani kina Ronaldo de Lima, Brazil. Yule Ronaldo de Lima ana tabia moja, anaweza akapiga vyenga mabeki wote, akampiga chenga na kipa alafu akafunga. Jaribu kuangalia video nyingi sana za Steven Desse Mukwala, lakini pia jaribu kuangalia hata mechi ambazo amecheza na timu yake ya taifa. Jamaa ana tabia moja, anakutamanisha uje mkabe. Silaha yake kubwa ni kasi, lakini pia ana skills, dribbling zake ni za hatari. Anakutamanisha uje Unapokuwa unamfuata yeye ndo anatamani, kwa sababu ana uwezo wa kupunguza wa kwanza, wa pili, wa tatu, na mwisho wa siku akaenda kumpunguza na kipa na akafunga. Nimeangalia namna ambavyo mwamba ana skills kwa upande wa dribbling. Sio wale ambao wanapiga dribbling kwa maana hatua kwa hatua, eti pap anazidisha afu anaufuata mpira. Yeye anakupigia nganga, yani kwa kasi kweli kweli. Mguu wake wa kulia una nguvu sana. Na kingine kizuri kwake ni kwamba ana uwezo wa kupiga free kick na akafunga. Unajua ma playmaker namba 10, namba 7, namba 11 ndio huwa wanategemewa sana mpira wa kisasa. Wao ndio wanapiga mipira iliyokufa kwa maana ya free kick nje ya 18, mita 20, mita 18, mita 24, mita 30. Huyu Steven Desse Mukwala unaweza ndio ukamwachia apige kwa sababu ana usahihi wa kupiga. Upigaji wake analenga huku, mtamba wa panya huku unaitwa huku. Sio, unaelewa vizuri, huku ambako wanatagia njiwa au ndege, si ndio?
Tagia
Far post kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi one of the best signing kwa Simba, kwa sababu walikuwa na shida katika eneo hilo la ushambuliaji.
Kwala. Kwa hiyo
Na kingine kizuri, maeneo ambayo anaweza akatamba, maeneo ya kona, mpira wa kona, Steven Desse Mukwala ni mzuri sana kufunga kwa kichwa. Anatumia miguu yote kwa ufasaha mkubwa. Lakini pia kwa nini anaitwa Mukwala? Unajua maana ya mkwara?
Kwala sio mkwara.
Mkwara, mtu anayekuchimba mkwara.
Sio mkwara huu sasa tunaofahamu sisi Waswahili.
Yaani ni yeye mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kuchimba mkwara, akuchimba biti, akakupunguza wewe beki wa kwanza, wa pili, wa tatu, akamchimba mkwara hata golikipa. So to me ni usajili bora. Simba wali struggle katika eneo la ushambuliaji kwa miaka mingi tangu aondoke Emmanuel Okwi, aliondoka pia Meddie Kagere, akaondoka Chris Kopa Mutshimba Mugalu. Tangu aondoke hao mabwana, Simba walibakiwa na John Bocco ambaye Bocco pia age yake ikamkataa na Simba amempa thank you kama unafahamu. Wakaja wakampata Jean Othos Baleke, wameenda naye wakashindwana. Moses Phiri amekuja kuja wakaenda wakashindwana, lakini sasa wamepata chuma cha kavu. Hii ni chuma cha pua au chuma cha Mjerumani, kwa sababu kufunga kwake ni kama vile tu anafanya mahaba mahaba mazito usiku wa manane.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Jobe na Fredi safari hao ni kwa heri.
Jobe of course ni ana mkataba na Simba. Simba wanaogopa kuvunja naye mkataba, hela yao ni nyingi.
Makungu alithibitisha kwamba ni
Mungu alisema Jobe ni mchezaji mzuri, ni swala tu la upepo, upepo wake ukikaa vizuri kwa siku Jobe atafanya vizuri kwenye timu yake, lakini hawezi kuachana na Jobe kwa sababu Jobe ana mkataba na Simba. Na inawezekana Jobe aliingia mkataba na Mangungu, kwa maana Mangungu anampigia sana debe Jobe. Yaani ukiangalia Jobe sio mchezaji ambaye anatisha. Ana occupy space pale Simba.
anamwaminia kweli Jobe.
Ya sana.
Sema huenda akawa ni mtu Jobe.
Yaani hapana bana, mshambuliaji bana, mshambuliaji unamjua tu hata mitembeo yake.
Tupe muda.
Unajua ukishakuwa mshambuliaji hata tembea yako sio legelege, ujue mshambuliaji mdogo wangu.
Ana mikimbio mizuri.
Yaani mikimbio yake ule, mikimbio yake ule sio mizuri.
Mbona kama ana force mikimbio fulani.
Anaingia sawa, unakuwa na mikimbio then wote unakimbia ili uende wapi?
Mikimbio hapo.
Huwezi kukimbia alafu ujue unakokimbia. Yaani unakimbia alafu ujue unakokimbia.
Kwa hiyo Mangungu,
Mshambuliaji mzuri ni yule ambaye anajua kujiposition. Positioning, yani kwa maana kwamba anajua kujiposition, ajiweke wapi, muda gani mpira mimi utanifikia. Kama mpira haufiki, anawezaje kushuka chini kwenda kuchukua mipira na kuanzisha mashambulizi? Huyo ndo mshambuliaji mwenye akili, mshambuliaji ambaye ana understanding ya football. Lakini mshambuliaji ambaye anakuwa anakimbia tu, mara ameenda huku, mara ameenda huku, anafika watu wamefunga.
kwa hiyo
Jobe alikuwa na uwezo wa kukimbia uwanja mzima. Anafika golini, amewekewa mtu mwingine amefunga. Mara amefunga Babacar Sarr, yeye hajafunga. Sasa Jobe amefunga, of course amefunga kwenye ligi, sio kwamba ni hajafunga, akafunga. Lakini sio consistency ya mastriker wanavyotakiwa kuwa. So to me, huyu Steven Desse Mukwala, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kumkataa. Hata mazingira, useme labda mazingira amemkataa, sijui pressure mashabiki na nini na nini, lakini kwangu mimi kwa kitu ambacho amekiprove kwenye timu yao ya taifa ya Uganda Cranes pamoja na Asante Kotoko, to me one of the best signing.
kwa sajili hizi Simba ambazo wanazofanya wamelenga kwa ajili ya kuweza kuboresha kikosi chao. Ndio maana hata ukiangalia wanaondoa wale wachezaji kidogo ambao age go na wanasajili wale wachezaji kidogo ambao age zao zi average. Nataka nikuulize hili swali. Kipindi ambacho Simba anapata raha ndani ya miaka 4, Yanga walikuwa ni kama wanajijenga taratibu taratibu. Lakini kwa hivi karibuni miaka 3 ambayo Yanga wanapata raha, Simba inaonekana kama walikuwa wanatumia ukubwa wao, ila ndani walikuwa ni wabovu. Kipindi ambacho Simba walikuwa ni wazuri, Yanga wabovu walikuwa wanajijenga. Leo hii tunaiona Yanga ambayo imechukua mfululizo na itaendelea kutesa kama ambavyo nakukumbusha vizuri interview zako nyuma ambazo umezifanya kwamba kwa hiki ambacho anachokifanya Yanga kuboresha sajili, anaboresha.
Ni ngumu sana.
Simba alikuwa ni kama anajiona giant, ukiangalia zile lenki za kafu, ehe.
Alikuwa anafanya zamani yeye kuboresha. Sasa hivi amebomoa.
Sasa hivi anabomoa kwa hizi sajili ambazo anazifanya, tunaweza kuona Yanga anazidi kuweza kumtesa Simba.
Anajenga sasa. Dominant. Unajua kuna yes na no katika hicho ambacho umeniuliza, kwa sababu mpira bana unazunguka.
Na uongopi kwa sasa hivi, lakini sio zamani.
Ya mpira uongopi hata kidogo. Ya mpira uongopi kwa sababu kipindi ambapo Yanga alikuwa na struggle anasotea gomba, Yanga wanachangishana mabakuli, mnyama alikuwa anafaa vizuri kwa sababu alikuwa na uwezo wa kusajili.
Una hamu shauri yako. Mimi Simba shajitoa sasa hivi.
Wakati mnyama anapambana na uwezo wa kuwa na Miquissone, uwezo wa kuwa na Chama, uwezo wa kuwa na Kagere, uwezo wa kuwa na Bwalya, uwezo wa kuwa na Mugalu, uwezo sijui wa kuwa na nani. Yanga walikuwa na sotia gomba kipindi hicho, kwa maana kwamba walikuwa wanachangishana kina Yikpe, kina Sapong, kina Sibomana, kina nani, kina Carlinhos, Mvalala mvururu kibao, si ndio?
Mvururu.
Sasa Yanga amekuja na mawe, wametia mawe. Yanga wametia mawe, Yanga wana mawe, Simba wana mawe. Lakini Yanga wamefanikiwa katika eneo la usajili. Leta chuma, ingiza chuma. Anatoka chuma anaingia chuma. Wanaleta makocha ambao pia wako vizuri, wameshaelewa mifumo na kila kitu. Fitna zote Yanga wana. Yaani Yanga sasa hivi wanachowazidi sasa hivi Simba ni fitna pia. Yanga wana fitna sana. Nataka kujua, waangalia mechi za Yanga, engineer hajawahi kukosekana hata mechi moja. Yaani watu wakishamuona tu engineer pale juu ujue ehe, leo mtu anapigwa anakufa muda sio mrefu.
Sasa hizo zinahusianaje?
Sasa si kiongozi.
Sasa
Kiongozi anapokuwa juu sasa hivi ukitaka kuniuliza kwamba Simba vipi, hicho anachokifanya Simba wanapatia au Simba wanakosea, naweza nikaongea kwa energy ya kutosha kwa msisitizo kwamba Simba wamepatia. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kusema Simba wapunguze watu ambao umri umeenda. Nilikuwa wa kwanza mimi, watu wakawa wanielewi. Mimi nilisema Saido sasa hivi kwa muda wake wa kucheza Simba umetosha. Simba sasa hivi sio timu ya kulea wazee baba. Nilikuwa naongea maneno hayo kwamba Simba ilipofikia sio kuanza kulea watu kwa ajili ya mtu eti top top top, eti ana CV kubwa, sio amepita wapi. Then what? Kama una CV kubwa na usaidii timu ya ambayo ilishafaa vizuri kimataifa, timu ambayo ilishachukua mataji mara kibao, then unakuwa na msaada gani? Nikasema Simba akifanikiwa kuwatoa magodfather watafanikiwa sana. Ukishawatoa mapapa wale utafanikiwa. Wamefanikiwa Simba. 100% Simba wamefanikiwa brother. Kwa sababu wamemtoa Saido Ntibazonkiza. Wakamtoa Luis Miquissone, kipenzi cha wana Simba. Miquissone, si ndio? Wakamtoa John Bocco. Sasa kipenzi cha wana Simba, top scorer huyo wa muda wote wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Wakamtoa Mwamba wa Lusaka Chama Clatous, wakaacha kumuongezea mkataba. Kuwatoa hao watu, mfano Saido na Chama na Bocco, Simba ni winning, kwao ni ushindi tosha, sababu Chama alikuwa ni good father. Chama ambiliki brother. Chama leo anaweza akakupa A list game, kesho akakudorotesha. Leo akakupandisha, kesho akashukusha. Yaani ni yeye tu atakapoamua. Leo amekerwa vipi na mke wake, kaingia uwanjani anaweza akakufanya kitu mbaya uwanjani, asikufurahishe. Leo ana furaha zake, anakuja na kufurahisha. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye anaweza kaongea kuhusu Chama. Chama yuko pale, ametengeneza jina lake muda mrefu sana. Chama alikuwa mtamu miaka mitatu minne nyuma. Saido Ntibazonkiza ashapata mafanikio bwana, ameshacheza Ulaya huko, ameshacheza kwa kiwango kikubwa sana. Ni Godfather Bujumbura, unajua yule jamaa anamiliki manini kule, tajiri lile, bilionea lile. Anacheza for fun. Sasa for fun, Simba inahitaji wachezaji wa kucheza for fun. Simba inahitaji wachezaji wa kurelax. Yaani wachezaji tu wa kucheza mpira like wanacheza bao. Simba inahitaji wachezaji wenye high determination, wachezaji wenye uwezo, wachezaji wenye jihad. Una Bocco, Bocco tayari ashamaliza mpira brother. Age yake miaka 34. Unaangalia umri wake, Chama na miaka 32. Muda wake wa kucheza umeisha, sasa hivi anajilinda sija akapata majeraha pia. Unajua ukishakuwa na umri wa miaka 32, 33, 34 unacheza kwa tahadhari sana kwamba nikijitonesha tu sina maisha. Yaani nikitonesha nyonga au nikitonesha mgoti au nikitonesha nini enka, sina tena maisha.
lakini kwa hizi sajili mbili ambazo umezifanya hapo hapa naongezea, utamalizia pia kwa sababu upo
Naongea vitu bado sijamaliza. Mwisho wa siku unatoa utoe mada. Unasemaje?
katika hizi sajili ambazo unazifanya inasemekana kwamba ni moja ya wachezaji ambao hawa wachezaji ambao waliosajili Simba, sawa, Mutale pamoja na
Na Mkwala.
Mkwara, Yanga wapate nafasi moja kwa moja.
Unaumwa wewe. Aliyokuambia huyo alikuwa anakuambia maneno kwanza mpira hajui. Ana hajui mpira, amewaona wapi?
Narudia tena, Mutale sawa na Mkwara kwenye kikosi cha Yanga.
Na kwa nini issue, yani wachezaji wa Simba ambao bado hawajacheza, hawajavaa hata jezi, uanze kuwatofautisha eti kuwaingiza kwenye first 11 ya Yanga. Hiyo tu kwanza ni naweza kusema ni uchambuzi mandazi.
Kwa hiyo
Na ni maswali mandazi vile vile unaoniuliza, kwa sababu wewe umeokota okota vitu vyako mtaani unakuja kuniuliza.
hapana.
Yaani umeokota okoteza huko unakuja kuniuliza hapa mimi.
Mimi natokea mtaani nawakilisha watu.
Wewe unajua energy ninayotumia?
Nawakilisha watu.
Sawa, wewe unajua energy ninayotumia hapa kuchambua.
Na energy ya watu ambao wanatuangalia pia.
Yaani siku nyingine ukija kuniuliza maswali ya mtaani, ya vijiweni, kwenye kahawa au kwenye daladala za watu umeokota unaletea, mimi nitakuwa sijibu maswali.
Ndio yule mara anataka kufafanua. Hebu fafanulie sasa, waelekeze.
Brother, mimi ninachotaka kusema, msimamo wangu wa friji bovu ni kwamba wachezaji walioingia Simba bado hawajavaa hata jezi.
Waelekeze.
Kwanza hujui kama wengine wako hapa mjini, unaanza kusema eti Yanga waingii. Inaleta mantiki gani?
Kwa hiyo unavyoona.
Wewe unafikiria mimi naweza nikalielezea hilo? Kwa sababu wachezaji hawa wamefanya vizuri kwa nafasi zao kwenye vilabu walivyotoka. Mfano huyu Mutale ametoka pale Power Dynamo ya pale Zambia. Power Dynamo huyu ni mchezaji ambaye ndo aliokuwa anawasumbua Simba msimu uliopita ligi ya mabingwa na amefanya vizuri sana. Nilikwambia Shomari Kapombe na Zimbo walilala na viatu kupitia kwa Mutale. Wametoka Zambia, watu wakajua labda Mutale ni kwa sababu kule ni kwao Levy Mwanawasa, wameenda Chamazi, amewavuruga vile vile. Wakapata goli, Simba akasawazisha kimazabe mazabe. Huyo Mutale ana faida nyingi uwanjani. Mutale anakuofa nafasi karibia 4 hadi 5. Nitajie Yanga nani anaofa nafasi hizo? Haya, Mutale anaweza akacheza namba 7 vizuri kabisa. Vizuri sana tena akakupeleka hivi, winga teleza. Winga kama mshale, akakupeleka za kushoto.
Max anaweza.
Haya, nitakwambia okay. Nitakwambia ni Max haya. Kushoto, winga teleza, anapanda na kushuka, ana balaa kweli kweli huko. Alafu ana determination ya hali ya juu, piga pasi za maana. Ukimchukua kutoka hizo nafasi mawinga kushoto na kulia, ukamtia namba 8. Oya, anakukusanya vizuri kabisa Joshua Mutale. Ana energy ya kutosha, umri wake unamruhusu. Miaka 22, bwana mdogo kabisa. Tia namba 10, oya, utatafutana kwa sababu namba 10 ndo anaweza akawatawanya mabeki wote na akapiga mashuti ya maana. Sio kwamba naongea tena msifie, mimi sio Ahmed Ally brother, mimi siwezi kusifia. Mimi naongea uhalisia, mchezaji nimemuona, uzuri nimemfuatilia huyu namjua.
Uhalisia wenyewe.
Haya. Kwa pale Yanga ndo huyo umemtaja Max Nzengeli. Nzengeli to me nimeshasema mara nyingi. Kwangu mimi kama ni MVP, kama ingekuwa kuna haja ya MVP kumpa mchezaji alio cover distance kubwa uwanjani, ningempa Max Nzengeli kwa sababu Max unamtia 11, unamtia 7, anakupa the same.
Anastahili. Na magoli yanakupa.
Haya, unamtia namba 8 anaumiza vibaya, muda anaweza akasotia gomba. Unamtia namba 10 anaenda kumtoa hata Ziki yule.
Hilo neno la gomo umesema tena.
Haya, anaenda namba fullback namba 2 na anakiwasha vile vile. Max anacheza namba 5 hadi nafasi 5 uwanjani. Sasa ndo compare Max Nzengeli na Joshua Mutale. Twende kwa kina Aziki. Aziki ni mtamu na yeye akikaa pale juu kama namba 10.
Timu ikiwa na mpira.
Timu ikiwa na mpira utampenda. Mpira tu kwa Aziki utamchoka. Mfano mdogo. Rejea mechi yao Azam na Young Africans. Namna ambavyo Aziki alikuwa anasota, sio? Hata mechi iliyopita pale Mapinduzi. Walipocheza pale nani pale wapi? Unguja, si ndio? Angalia Aziki alikuwa anatafuta mpira kwa tochi. Haya. Mechi ya Simba na Young Africans ya 5-1. Dakika 15 za kwanza. Mimi nikawa najiuliza Aziki yuko wapi? Kwa nini timu ikiwa haina mpira Aziki mgumu sana kupata hiyo mipira, si ndio? Sasa Joshua Mutale ni mbweha. Yaani yeye na Maxi wanashabiana kwa namna yao uchezaji. Tenki limejaa mafuta, anaweza kaenda kuokota mpira akajiwekea kwenye njia akaondoka. Yaani kwamba yeye anaweza akajianzishia chakula, akaondoka nao akaenda kufanya balaa. So ni mchezaji mkubwa sana, na ndio maana nimesema Simba wamefanikiwa kwa sababu gani? Kuwaondoa wale jamaa wenye age ambayo imeondoka alafu wamesharidhika. Elewa neno ridhika, kwamba wale wameshafikia the point of no return, wameshafikia level ya climax, kwa maana sasa mimi tayari nimeshafikia mafanikio. Chama ameshafikia mafanikio yake, amewapa Simba mataji, ameenda robo finali nyingi, ametoka Simba akaenda RS Berkane, ameshakamuliwa sana maziwa ya kutosha.
Amekamuliwa vya kutosha.
Kama ni jipu, Chama amekamuliwa jipu sana, hadaiwi pale.
Adaiwi.
Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua hana jipya, na ndio maana nikasema Chama akiendelea kubaki Simba atamalizia mpira wake Simba, hataweza tena kwenda Yanga Afrika.
Hatoheshimiwa, ulilisema hilo.
Nilisema, si ndio?
Na hatoheshimiwa kama vile ambavyo angekuwa Yanga ya.
Hataheshimiwa. Yes, kwa sababu utakuwa tayari ameshamaliza muda wake, lakini huu ndo muda wake kwenda Yanga, kwa sababu Yanga bado ana hamu naye, na Yanga wanafurahi kwa sababu wamempata tu Chama jina, lakini Chama wangempata Chama 2018, 19, 20 hadi 21, oya, watu wasingekunywa maji hapa mjini. Kama leo Chama maji ya jioni, miaka yake 32, ukiangalia background yake kwenye mechi zake zilizopita hapo za Simba, mpaka anaipeleka Simba nafasi ya 3 ligi ya kandanda Tanzania bara. Simba inashika shirikisho, Chama alikuwepo. Simba inatolewa na Mashujaa pale Kigoma, Chama alikuwepo. Wanapigwa na Mashujaa, tena Mashujaa wakiwa 9 uwanjani. Mchezaji wao Said Juma Makapu alitolewa kwa kadi nyekundu, nakumbuka.
Lakini still huyo huyo Chama akashindwa kuibeba Simba mabegani, kwa maana kwamba Yanga wamemchukua mchezaji ambaye ni jina la kwake amelitengeneza.
Tunza kauli yako.
Sawa, ni jina ambalo Chama amelitengeneza, lakini Chama yule wa miaka iliyopita 2018 hadi 21 hadi anakuwa MVP, yule ndo alikuwa Chama. Na Yanga wangempata kule baba, kuna watu pale wangetembea bila nguo, nakwambia.
Sasa huko anaenda sio tegemezi.
Nakwambiaje, kuna watu wangetembea bila nguo. Kama leo Chama huyu ambao Simba wao wamegoma kumuongezea mkataba.
Wamemtumia sana.
Simba wameona kabisa kwamba huyu sasa ametosha, Yanga wamemchukua kiurahisi kabisa na wala hata mashabiki wa Simba hawajaumia. Ingekuwa ndio Chama yule ingekuwaje? Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema Simba wamefanikiwa kuwatoa mapapa, kuwaleta vijana. Na hicho ndicho ambacho wamefanikiwa, kwa sababu unamtoa Saido, unamtoa Chama, sawa, umemtoa Boko, umemtoa Luis Jose Miquissone. Sasa Simba inaenda kujengwa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Simba mchezaji ambaye amebaki mzawa, ambaye ndo anaweza kawa na anaongoza wenzake, ambaye ndo unaweza kusema kwamba ndo mkongwe ni Mohamed Hussein Tshabalala. Tshabalala, kuna Mzamiru ambaye amecheza kidogo muda mrefu, kuna Shomari Kapombe. Wengine wote wameondoka, wale wa kimataifa ambao wao walikuwa wanajiona magodfather. Sasa wamefanikiwa sababu una Joshua Mutale miaka 22. Una huyu mwamba huyu Mukwala Steven Desse miaka 24. Bado anatajwa mtu hapo. Nitakwambia hapo baadaye kuna mwamba anatajwa kutokea nani Ivory Coast pale Stella Abidjan. Unataka kumfahamu naye ukiangalia umri wake ni miaka 22. Kwa hiyo wanaangalia sasa hivi range ya umri 22, 23, 24, 25, 26, 27. Wakipata 30 wanaokota kama wawili au watatu. So to me wamefanikiwa kwa sababu kwanza hakutakuwa na mchezaji ambaye ni star zaidi ya mwenzake. Kila mmoja anataka ajenge ufalme wake ndani ya Simba. Kila mmoja anataka kufulfill matarajio yake na malengo yake ndani ya timu ya kwake binafsi, career yake, lakini pia kuisaidia Simba kuweza kufika mbali. So wamefanikiwa.